Nimekuja rasmi kwa bandari iliyorasimishwa kwa tangazo la serikali tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka huu 2022. Na katika hili tumpongeze rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amelitekeleza, amesikia kilio cha wananchi wa huku. Mimi ni mwenyeji wa huku. Zamani tulikuwa tunasikia tu bandari bubu, uongo? Ilikuwa bandari bubu. Watu wanafanya biashara kwa mashaka. Mtu unaagiza shehena yako, unakuja huku, huijui kesho, hujui usalama wa mzigo wako. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, baada ya kusikia kero hizo ambazo zimechagizwa na wananchi, sasa mmepata bandari ndogo ya Mbweni. Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba watu wangu wasije wakapoteza biashara zao, watu hao wasifanye biashara kwa kificho, na mkiwa ili muamini kwamba rais amekusudia kweli, kawaleta watumishi wanaohusika na bandari. Hawa walioko hapa wana mamlaka yote. Wapo watu wa bandari, wapo watu wa TRA, wapo idara zote, na hawa ndio wako hapa pamoja na changamoto zilizopo. Wapo hapa kama jicho la serikali kuona kwamba uhalali wa bandari hii wafanyabiashara wanaitumia vizuri na wanalipa kodi stahiki. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara, tumieni nia nzuri ya serikali. Mlikuwa ni watu wa kutangatanga, hamueleweki, hamjui usalama wa mizigo yenu. Sasa bandari imerasimishwa. Tunataka na nyinyi wenyewe muhakikishe kwamba mizigo inayokuja inapita hapa, inakaguliwa na mnalipa kodi stahiki, kwa sababu kwa takwimu nilizonazo 95% ya mafuta tunaokula Dar es Salaam yanapitia hapa. 95% ya mafuta yote ya kula Dar es Salaam yanapitia Mbweni. Kwa hiyo sisi tunatambua mchango wa wafanyabiashara wanaopitisha mafuta hapa. Tunatambua jitihada wanazozifanya. Wote ni waombe tushirikiane. Hatutotaka kumuonea mtu yoyote, na hatutotaka kuona kwamba serikali hii inakusanya kodi zisizokuwa na mpango. Mheshimiwa Rais alisema sitaki kodi za lawama. Kwa hiyo utachajiwa kodi unaostahili. Lakini nimeona barabara kutoka hapa mpaka ufike kule, yaani unaomba Mungu, maana sioni barabara, yani vichochoro. Umekwepa mti huu, umepita mti huu. Sasa nikawa nasema hiyo mizigo inabebwaje? Kaambia matoroli. Nimeona yani unakuja tu kama vile tunaenda huku sijui wapi, hakueleweki. Wiki moja kibao kiwepo, kibao kinachoonyesha bandari ndogo ya Mbweni, miundombinu inaeleweka. Sasa mkurugenzi, mkuu wa wilaya, waambieni wana watashirikiana tu. Mnaweza kaja watu wa TARURA akafanya usanifu. Watu wanakuja wanafanya usanifu, nyie bandari mnapewa hela, wameshawasaidia. Kwa sababu leo mnaongelea miundombinu, hamjui hata barabara itatengenezwaje, hata ni shilingi ngapi. Naendaje mimi nasema kunahitajika shilingi ngapi? Simlete watu wa TARURA hapa waje wasaidie kwamba kutoka hapa barabara inakuwaje.
Halafu hata michoro mnakaaje? Maana hapa sasa hivi mmekaa hapo, hayo manani maji yakija mnasema mnaweza mkahama. Mmeshaweka vizuri, mnakaaje hata kama inaboreshwa? Ni kazi nawaachia hiyo. Maana tutatoka kwenye makontena kuwa katika rasmi sasa. Mmeshakuwa na michoro, mtakaaje? Na waulizeni wageni, majahazi au upepo, je, hapa tulipo ndo sahihi au ni wapi? Wenyeji wapo, wapi pakae vizuri? Waulizeni. Kwa kuna vitu vingine vidogo vidogo tunaweza bado viko ndani ya kwetu sisi wenyewe kuvifanyia kazi. Kwa hiyo watu wa TARURA mwashirikishe, hata wanani wa manispaa mwashirikishe, muone barabara inakaaje, ina gharimu shilingi ngapi, hata mchoro tu na estimate zake. Lakini nyie wenyewe hapa plani ikoje, majengo yatakaaje? Maana hatuwezi kuwa na makontena haya muda wote, hata kama ni makontena. Sasa kama makontena yenyewe yameanza kuliwa na maji, kwa hiyo maana yake yanatakiwa yakae wapi? Kwa hiyo ni mambo ambayo sio ya kufanya mkuu wa mkoa, ni mambo ya kitaalamu. Lakini pamoja na changamoto, niwapongeze kwamba mmeweza kuvumilia, mko hapa na mnafanya majukumu yenu.